Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na leo tunayo ripoti kutokea Kenya kuhusiana na maamuzi ya serikali ya Kenya ya kuamua kufunga mipaka yake miwili ya kimataifa, mipaka inayounganisha Kenya na Tanzania na mpaka unaounganisha Somalia na Kenya kwa lengo la kuchukua tahadhari dhidi ya corona, na hii ni kufuatia maambukizi na vifo kuendelea kuongezeka Kenya. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametangaza leo ya kwamba kuanzia saa 6 usiku wa leo mipaka ya kimataifa ya kuingia na kutoka Kenya pamoja na ile ya kuingia na kutoka Somalia itafungwa rasmi na watu ama shughuli nyingine nyingi zitasimama kwa sababu tu ya kile ambacho amekisema ni tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Rais Kenyatta ametangaza hilo leo wakati akihutubia taifa la Kenya, ambapo amesema katika wiki moja iliyopita maambukizi ya watu 43 yaliyotokea Kenya yalikuwa ni kutokea nje ya nchi na sio ndani ya Kenya. Na anasema hiyo ni hatari na inaleta wasiwasi mkubwa, na kwa sababu ya hayo ambayo inaendelea na vile ambavyo maambukizi kutokea nje yamekuwa yakiingia sana Kenya, Kenya imeamua kuanzia leo saa 6 usiku inafunga mipaka ya kutoka Kenya Tanzania na Kenya Somalia, lakini watakaoruhusiwa kuingia ni madereva wa mizigo pekee. Lakini licha ya kuwaruhusu madereva wa mizigo, na mnukuu Kenyatta anasema, naagiza kuanzia leo ya kwamba kutakuwa na zuio la abiria na vyombo vya usafiri kuingia na kutoka Kenya kupitia mipaka ya kimataifa ya Tanzania na Somalia. Watakaoruhusiwa kuingia au kutoka Kenya ni madereva wa mizigo pekee, lakini hata madereva wa mizigo hawataruhusiwa kuingia Kenya kama wanatokea Tanzania ama Somalia bila ya kupimwa. Kenyatta anasema kupimwa kwa madereva hawa ni swala la lazima na sio hiari. Madereva wote watalazimika kupima, na pale ambapo dereva atakayepimwa atabainika ya kwamba ana virusi vya corona hataruhusiwa kuingia Kenya. Dereva atakayeruhusiwa kuingia Kenya ni yule ambaye amepimwa na vipimo kuonesha kwamba hana kabisa virusi vya corona. Kufungwa kwa mipaka kutachukua takriban siku 30 kwa mujibu wa Rais Kenyatta, lakini siku 30 zikiisha, kama bado kutakuwa na ulazima wa kuendelea kufunga, amesema mipaka itakuwa inaendelea kufungwa.